Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na Surat As Saffat na tusimama katika aya 133. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna Lutan lamina al-mursalin idh najjaynahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin thumma dammarna al-akharin. Wa innakum latamurruna alayhim musbihin wa bil-layl afala taqilun. Aya 133 mpaka aya 138 ni aya ambazo zimeeleza habari za Lut. Na aya za Mtume Lut alayhi salam kataja sehemu nyingi sana, na ukitazama hizi aya maana yake nini mbio mbio kwanza kabla hatujatazama sehemu mbalimbali nyingine alizotajwa Lut alayhi salam. Wa inna Lutan lamina al-mursalin, na kwa hakika Lut bila shaka alikuwa miongoni mwa mitume. Wa inna na la, inna na lam zote katika za kutilia nguvu kwamba yeye miongoni mwa mitume. Idh najainahu, wakati tulipomwokoa, wa ahlahu, na tulipookoa ahli zake, ajma'in, wote kwa pamoja. Idh najainahu wa ahlahu ajma'in, wakati tulipomwokoa yeye na hali yake pamoja. Hapa Lut alayhi salam, kama tulipokuja kumweleza baadaye ni nani, alikuwa kaishi wakati gani na ahli yake ni nani hawa. Idh najainahu ahlahu ajma'in, ni familia yake. Kuna habari mambo yanayofanywa katika kaumu ya Lut ni tofauti kabisa kama inavyotajwa Qur'ani na wengineo, na hapa tutaona kutokana na aya mbalimbali zilizotajwa, kwa sababu kitendo cha kaumu ya Lut kilikuwa ni kibaya sana, hata Mwenyezi Mungu anakitaja na katika sehemu nyingi za sura za Qur'ani. Tulipomwokoa yeye na ahli zake wote, ajma'in, wote pamoja, illa, isipokuwa ajuzan. Isipokuwa nani? Ajuz ni mtu mkongwe, mzee, mwanamke mkongwe. Fil ghabirin, katika waliobakia nyuma. Alghabirin imetumika tena sehemu nyingine, katika waliobaki nyuma. Fil ghabirin, illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa mwanamke, yani mkewe, ambao watakaowachwa nyuma kwa ajili ya nini? Kuangamizwa. Thumma, ikisha baada hapo kwamba huyu mwanamke ajuza alikuwa fil ghabirin, katika waliokaa wale wamepewa amri waondoke. Thumma dammarna al-akharin, ikisha tukawaangamiza al-akharin, wote wengineo. Na Mwenyezi Mungu anasema wa innakum, na hakika nyinyi, latamuruna, inna na la tena taukid ala taukid, kutilia nguvu, na kwa hakika bila shaka nyinyi mnapita, latamuruna alaihim musbihin wa billayl, nyinyi mnakuwa mnapitia wakati wa asubuhi na usiku katika safari zenu za biashara. Afala taqilun, hampimi, hamyatii akilini haya? Kwa hivyo hizi ni aya tushazieleza maana yake kwamba Mwenyezi Mungu hapa Anatuambia kwamba hawa wameangamizwa, katika walioangamizwa ni mke wa Lut. Na kule ukitizama surat kabla Tabarak tunasoma wadharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahtayn kanata وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا, wanawake wawili hawa, Mwenyezi Mungu anapiga mfano wanawake wawili hawa, mke wa Nuh na mke wa Lut, walikuwa wote wawili tahta abdaini min ibadina salihain, chini ya waja wangu wawili katika waja wema salihain, yani katika mitume wawili. Fakhanatahuma, wote wawili, mke wa Nuh na mke wa Lut, waliowafanyia khiana waume zao, wakakufuru, wakafanyia nini uadui. Fakhanatahuma. Lakini je, dua za mitume, jua kwa ni watume, falam yughni anhuma min Allah shay'a, hakijasaidia si kitu kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaokoa hawa. Waqila, na wakaambiwa wote wawili, dukhula, ingieni nyote wawili. Waqila dukhula an-nara ma'a dakhilin, ingieni kwenye moto. Na Mwenyezi Mungu anaonesha nguvu zake mbele ya waja wake wote. Jua kwamba dua zenu msizifanye sasa na dua ya Mtume sasa, isipokuwa Mwenyezi Mungu anasema innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoa unayemtaka ya Muhammad. Innaka la tahdi man ahbabta, naam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu humuongoa akampa uongofu amtakaye. Na kisa cha Lut kimekuja katika sehemu nyingi za Qur'ani. Tukitizama katika surati Shuara, katika mitume yaliyotajwa, na hapa Mwenyezi Mungu anataja kuanzia aya 160 surati Shuara, anaelezea habari za Nuh, za Lut. Aya 160 inaanza kwa kusema kadhabat qaumu Lutin almursalin, na hakika kaumu ya Lut, watu wa Lut waliokadhibisha mitume. Idh qala lahum akhuhum Lut, wakati mwenzao ndugu yao Lut alipoambia Lut, ala tattaqun, hamumchi Mungu nyinyi, hamwogopi Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, hakika mimi ni mjumbe mwaminifu kwenu nyinyi, nimetumwa na Allah. Fattaqullaha wa ati'un, mcheni Mwenyezi Mungu na mnitii mimi. Alafu anaambia wama as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin, wala sikuombeni ujira kwenu jueni, sikuombeni ujira, in ajriya, hakika ujira wangu hautoki popote illa ala rabbil alamin, juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atatuna dhukrana min alalamin, tazama maneno haya, haya ndio makosa alikuwa akiyafanya. Atatuna dhukrana min alalamin, katika viumbe vyote mnawaingilia wanaume. Watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum, na mnaacha alichokuumbeni Mola wenu, yani wanawake. Watadharuna ma khalaqa rabbukum min azwajikum, katika wake zenu. Bal antum qaumun adun, bali nyinyi ni qaumu ambayo mliovuka mlioruka mipaka. Qalu, walisema la in lam tantahi ya Lut latakunanna min almukhrajin, wakamwambia kama hutonyamaza ukakaa kimya utakuwa miongoni mwa nini walmukhrajin, watakaotolewa watakaofukuzwa katika mji. Qala, kasema inni, hakika mimi liamalikum min alqalin, mimi na amali zenu nazichukia, hichi kitendo chenu miongoni mwa wenye kupinga na kukichukia.
Akageuka kwa Mola wake, Rabbi, ewe Mola, najini, niokoe mimi wa ahli na hali yangu, mimma ya'malun, kwa hayo yafanya, kwa hayo yatendayo niokoe ya Rabb. Fanajinahu, basi tukamwokoa, wa ahlahu na hali yake, ajma'in, wote kwa pamoja. Basi hapa inakuja tena aya illa ajuzan fil ghabirin, aya 171, isipokuwa kikongwe tu mwanamke katika waliokaa nyuma. Fil ghabirin imetumika tena neno fil ghabirin. Thumma dammarna al-akharin, ikisha tukaangamiza wote waliobakia. Waamtarna alaihim matara, na tukaonyeshea mvua kali kabisa. Fasaa mataru mundharin, basi ovu mno mvua walio fasaa matarul mundharin, mvua hii ilikuwa mbaya sana juu ya wale waliopewa indhar. Inna fi dhalika la aya, katika haya ni aya, dalili, ipo ishara kubwa. Wama kana aktharu mu'minin, wala wengi wao hawakuwa walioamini. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, na hakika Mola wako ndiye mtukufu na mwingi wa rehma. Tukitizama, tukija katika Surat Hud pia ametajwa katika Surat Hud kuanzia aya 77, Mwenyezi Mungu anasema walamma jaat rusuluna lutan sia bihim, Lut alipowajia. Walamma jaat rusuluna lutan sia bihim wadhaqa bihim dhar'a. Hapa Mwenyezi Mungu anatupa kisa cha Lut na watu wake, kaumu yake walipokuja wakaingilia. Lakini walamma jaat rusuluna lutan, walipokuja wajumbe wetu, yani malaika, baada ya kutoka kwa Nabii Ibrahim, wakasema tumetumwa kwa Lut. Tutaelezea katika sura Dhariyat. Lamma jaat rusuluna lutan sia bihim, kidogo alitia hofu, wadhaqa bihim, akaona dhiki juu yao, dhaqa bihim dhar'a, waqala hadha yawmun asib, leo hii siku ngumu sana leo. Hadha yawmun asib, siku ngumu sana. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, hapo hapo kaumu yake mbio mbio wakaja. Wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, na kabla yake walikuwa wakifanya maovu hawa watu, yale yatatuna dhukran, mnaingilia wanaume. Wa kabla dhalika walikuwa wakifanya sayiat. Qala ya qaum, enyi watu wangu, wacheni mambo yenu. Mshaona vijana wamekuja hapa wazuri, basi mnataka kufanya mwendo. Haulai banati, hawa watoto wangu wa kike, hunna atharu lakum, hao ni wametakasika zaidi kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, mtaoa. Fattaqullaha, mcheni Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, msinifanyie hizaya mkanidhalilisha mbele ya wageni wangu. Alaysa minkum rajulun rashid, hakuna mtu aliyeongoka katika nyinyi. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, unajua kwamba sisi hatuna haki yote kwa wanawake wako. Ma lana fi banatika min haqq, wewe muumini, sisi makafiri hatufuati dini yako, unajua kwamba hatuna haki juu ya wanawake. Au inaweza kuwa maana pia walaqad alimta, unajua ma lana fi banatika min haqq, unajua kwamba sisi tuna haki juu, lakini hatuyataki, tunataka watoto wa kiume. Astaghfirullah, wa innaka la ta'lamu ma nurid, hakika wewe unajua tunachokitaka. Qala law anna li bikum quwwa, leo ningelikuwa na nguvu dhidi yenu, lau ningelikuwa na nguvu dhidi yenu, au awi ila rukni shadid, au nikapata kuelemea nguzo iliyokuwa nzito, na bimaana kutegemea kwa Mwenyezi Mungu, msingenifanyia haya. Qalu ya Lutu inna rusul rabbik, hapo tena malaika wakamwambia ya Lut, e Lut, sisi ni wajumbe wa Mola wako. Inna, hakika sisi rusul rabbika, wajumbe wa Mola wako mlezi.
Lan yasilu ilaika, hawatakufikia, usiogope. Fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, tumekuja kupa ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fanya haraka wewe na ahli yako katika sehemu iliyobakia usiku, mbio mbio. Wala yaltafit minkum ahad, wala sigeuke mtu nyuma, illa mra'atak, ila isipokuwa mkeo tu. Innahu musibuha ma asabahum, yeye itamsibu itamfika atakowafika wao hawa. Inna maw'idahum as-subh, appointment, ahdi yao dakika ya zero ya kutokea mlipuko na kuangamizwa. Maw'idahum as-subh, alaysa subhu biqarib, si iko karibu asubuhi? Naam, iko karibu. Falamma jaa amruna, ilipokuja amri yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukajalia waliokuwa juu wawe chini. Waamtarna alaihim hijaratan min tukateremshia mvua ya mawe, min sijil mamdud musawamatan inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin bibaid, haiko mbali na madhalimu hili jambo hilo. Kwa hivyo hapa tunapata kujua kwamba aya hizi Mwenyezi Mungu ameteremshia, wameadhibisha hapa alama kwa gani? Tuligeuza nchi chini juu, aliyaha safilaha, juu yake kwa chini, chini kwa juu. Na halafu nini? Tukamteremshia mvua, amtarna alaihim hijara, mvua ya changarawe, min sijili mandhud, kutokana na udongo mgumu kabisa uliokamatana wa motoni tena, musawamatan inda rabbika, huu ulikuwa udongo na machangarawe zilizotiwa alama, musawama ni kutiwa alama, inda rabbika, kutoka kwa Mola wako, musawamatan inda rabbika. Wallah, subhanallah. Wama hiya min adh-dhalimin bibaid, na hayo hayako mbali na wenye kudhulumu wengine wote, inafika tu haraka. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inafika wakati wote inapotaka Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tukitizama katika Dhariyat, tukilinganisha haya yaliokuja katika Surat Hud na Dhariyat, walipofika akawatengezea ndama mzuri sana akawapikia, lakini wakaona mikono yao haifiki, hawataki kula. Kwa Ibrahim, haya kisa hichi cha Ibrahim asema, la, sisi wajumbe wa Mola wako hatuli, lakini tumekuja kukubashiria kwa mkeo Bibi Sara atazaa, atapata mtoto, utamwita Ishaqa, na alafu na wara Ishaqa Yaqub. Haya yamekuja katika surati Dhariyat. Lakini baada ya hapo tunaona kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika sura Dhariyat, baada ya kutaja kisa cha kumbashiria mtoto mke wake wa pili, huyu mke wake wa mwanzo Bibi Sara, lakini atakuwa ni baada ya Ismail kumzaa Ishaqa. Halafu akaambia qala fama khatbukum ayuha almursalun. Kama unakwenda katika surati Dhariyat ukatizama aya zinaanza katika aya 31 na ni mwanzo wa juzu ya 27. Qala, akasema Nabii Ibrahim kuambia wale malaika, fama khatbukum ayuha almursalun, mnasemaje nyinyi mliotumwa? Kajibu nini? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, sisi tumetumwa kwenda kwenye kaumu ya wafanya ukosefu, waovu hawa, nao ni kaumu Lut yani. Na hii dalili ya kuonesha kwamba nini, Nabii Nuh, Nabii Ibrahim na Lut wamekuja wakati mmoja. Tutaelezea kidogo tena. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin, ili tuwapelekee tuwarushie mawe yaliyofanywa kutokana na udongo kama tulivyoeleza sasa hivi kabla hapa. Linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbik, musawwamatan inda rabbika lilmusrifin, hii imetiwa alama kutoka kwa Mola wako kwa wenye kupindukia mipaka. Fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, tukawatoa waliokuwa ndani yake katika waumini. Ndio akaambia toka wewe na ahli yako, ila mkeo atakatu. Fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, hatujaona ndani yake isipokuwa nyumba moja tu katika walioamini walioslimu. Watarakna fiha aya, tukawacha dalili na ishara lilladhina yakhafuna aladhab alalim, kwa wale wenye kuogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lut alayhi salam ameishi inasemekana miaka 175 katika mwaka 1686, kuanzia 1861 BC before Christ mpaka 1686. Riwayat katika vitabu. Lut Ibn Haran ibn Tarikh, huyu ibni akhi Ibrahim, ndugu wa kakake Ibrahim. Ikiwa katika vitabu vya Bani Israeli imeandika kwamba huyu akhbari dhaifu kabisa hazikubaliki kwa mujibu aya za Qurani. Wamesema kwamba Lut amekuja baada ya Ilyas, na anasema kwamba alikuwa ni mtoto ibn ukhti Ilyas, mtoto wa dadake Ilyas. Haya maneno hayana nguvu kwa sababu kuja kwa malaika kwa Nabii Ibrahim na kumbashiria kwa atazaa mtoto Sara, na anakwenda kaumu mujrimin, na kama tulivyosoma katika Hud pia anakwenda kuwateketeza wale wanaoingilia wanaume. Kwa hivyo hii dalili ya kuonyesha kwamba Lut ni mtoto wa kakake Ibrahim, na walipotume wakati mmoja, na ukija malaika kuangamiza qarya allati ta'malu al-khaba'is, kama aya nyingine inavyosema, aya kwenda kuangamiza kijiji ambacho kinachofanya khabais, maovu ya kuingiliana wanaume kwa wanawake. Hata alipokuwa anakwenda kuangamiza Ibrahim anasema, anaambia inna Ibrahim anasema inna fiha Lut, yuko Lut kule, mtoto wa ndugu yangu. Mwenyezi Mungu anajibu wa nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunajua aliyoko ndani. Subhanallah. Kwa hivyo hawa wamekuja wakati mmoja, na kwa mujibu wa vitabu vinasema kwamba Ibrahim na Lut walikuwa pamoja katika Haran, halafu baadaye wakahama wakaenda Kanaan, ndio sehemu za Shamu kwa Palestine hapi, halafu wakaenda Misri, wakarudi Kanaan. Halafu hao wamegawika, alikwenda east kama Lut kaenda upande wa mashariki, akavuka mto wa Urdun, Nahar Urdun, wakaenda zao mpaka katika mji unaitwa Sadum, akaishi huko. Na Nabii Ibrahim akaenda Palestine. Huko Sadum ndio mji wenyewe ndio ulioangamizwa na Sadum na Sodomi, wanatumia neno la Kizungu, liwati wanaofanya wanaume kwa wanaume inaitwa Sodom au Sodomite, kutokana na neno Sadum ni mji wenyewe kwa vitendo hivi vilivyotokezea. Na mara nyingi tunasema kitendo hichi, tunasema nini? Hii hatuna dhukrana, mnaingilia wanaume. Tunatumia nini? Amal qaumu Lut, ni amali ya qaumu ya watu Lut mwenyewe alikuwa akifanya hivi. Ndivyo inakuja maelezo. Kwa hivyo hapa tumeona katika Dhariyat na katika Anbiya na Surat Hud na Shuara na sehemu nyinginezo zimetaja kisa cha Lut, imetajwa sana, lakini sisi tumeona katika aya hizi za Surat Saffat zimekuja wa inna Lutan la min al-mursalin, miongoni mwa mitume, idh najainahu ahlahu ajma'in, kumbuka wakati tulipomwokoa yeye na ahli yake pamoja, illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa kibibi kizee kikongwe katika waliokaa nyuma. Thumma dammarna al-akharin, kisha tukaangamiza tukawateketeza wote waliobakia. Na Mwenyezi Mungu anawaambia innakum latamuruna alaihim musbihin, na hakika nyinyi mnapita katika misafara yenu ya biashara, mnapitia asubuhi asubuhi, wa billail, na usiku pia. Afala taqilun, aya 138 mwisho wa Safa wa kisa cha Lut, kuanzia aya 133 mpaka 138. Hadha wallahu a'lam.